Sana Harold, asante sana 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 kwa kazi nzuri ulioifanya. Asanteni nyote kwa mazungumzo mazuri mlioyafanya na wachangiaji wote kwa michango yenu mlioleta. Kwa sababu wanasheria tumepewa nafasi ya kutoa michango yetu, nimeona na mimi nitoe mchango wangu kidogo tu. Hii kuhusu immunity ya registrar, nataka kueleza hivi. Ni kabisa kila serikali ikijenga watu kwa kutumia sheria zetu za nchi, watu waliokuwa immune wanavunja katiba ya Tanzania. Very simple. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ibara ya 13 ya kwanza, ibara ndogo ya kwanza, katiba yetu inasema hivi: watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki bila ubaguzi wowote kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Sasa immunity kwenye katiba tumeweka immunity kwa watu wachache sana, na immunity hiyo tumeipanga kwa mipango fulani. Kwa hivyo majaji wana immunity fulani, wakiwa tuseme wanatoa maamuzi mahakamani, tumewapa immunity kwenye katiba. Rais ana immunity, lakini immunity yake ni very limited, pia ipo kwenye katiba. Hatuwezi sasa hivi kuwa na katiba inosema kila mtu yuko sawa mbele ya sheria, halafu anatoka mtu huko anatunga sheria iliyomweka mtu juu ya sheria. Hilo haiwezekani. Immunity tunatoa sisi wananchi kutoka katiba yetu, sio inatolewa kwa miujiza ya serikali kutaka ku create watu waliokuwa juu ya sheria kuliko watu wengine. Hiyo hatuwezi kukubali. Pili, sheria hii ni mbaya kwa sababu sio only ina create, inatengeneza watu waliokuwa juu ya sheria, lakini inatengeneza watu wengine waliokuwa chini ya sheria. Kwa nini nasema hivi? Nikisema chini sio kwamba wanalindwa na sheria, lakini wanakandamizwa na sheria na wanabaguliwa na sheria. Hii suala la citizenship, hakuna kitu kama citizenship, first class citizens, second class citizens, third class citizens Tanzania. Ukiwa citizen wewe ni citizen tu. Hakuna mtu alokuwa citizen kwa sababu yeye ni first class kwa sababu mama yake ni Msukuma kazaliwa Geita na baba yake ni let's say Mnyamwezi kazaliwa Tabora. Lakini kuna second class citizen kwa sababu mama yake kazaliwa Oman na baba yake kazaliwa Tabora. Not possible. Hii haiwezekani kabisa. You are citizen na citizenship rights zimo ndani ya sheria ya citizen. Sasa kubaguliwa kwamba wewe sio citizen number one, kuna citizen, hii sheria ina create ubaguzi, haikubaliki kabisa chini ya katiba yetu. Mwisho, suala mimi nataka kuuliza, hawa watu wanaotunga hizi sheria wakikaa kuzitunga, wanaweka kweli katiba yetu ya nchi, wanaisoma, wanaitambua kabla hawajatunga? Kwa sababu hilo ndo suala moja tu muhimu, na naomba tupeleke hili swala bungeni kwamba watizame katiba yetu vizuri sana na wahakikishe kila kitu kilokuwa kinyume na katiba yetu ndani ya huu mswada hauwezi kukaa, because mnatupotezea muda tu. Mwisho tutakwenda mahakamani, tutashinda. Simple. Sasa acheni kupoteza muda, maana mnapoteza muda wetu, mnapoteza muda wa wabunge, mnapoteza alafu worst thing, mnapoteza political accountability. Mnapoteza political accountability. So naomba hayo mambo yaende mbele ya wabunge. Asante.
Naam, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja wa watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, na wanaonisaidia sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.